MAPAMBANO DHIDI ya RUSHWA kama nilivyosema si jukumu la TAKUKURU pekee. Watanzania, naomba mnielewe kwamba msisitizo wa kupambana na rushwa ni la Watanzania wote na ni jukumu la kila Mtanzania na wadau wote muhimu hapa nchini. Na salamu za TAKUKURU kama zilivyosema, labda niwakumbushe tena: kuzuia rushwa, kuzuia rushwa. Nimeirudia hili Watanzania wasikie kwamba kila mmoja anao wajibu wa kusimamia mapambano dhidi ya rushwa. Nimetumia jukwaa hili kuikumbusha jamii kwa kurudia rudia kauli mbiu hii, na huo ndio wajibu wa kila mmoja kwenye mapambano haya. Na kwa hiyo kila mmoja lazima ashiriki kikamilifu katika kutoa taarifa, lakini pia kupambana na kukataa kabisa kushawishiwa kutoa rushwa. Kwa kufanya hivyo, kwa wale ambao wanakwenda kula rushwa wajue kwamba wanakiuka maadili, na endapo watapatikana kwenye mikono ya sheria, ziko sheria zinatoa adhabu kali dhidi yao. TAKUKURU iendelee kuongoza ufuatiliaji na usimamizi wa karibu wa fedha zinazotolewa na serikali kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali, zinazotolewa na taasisi binafsi kwenda kwa wananchi kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali. Wabadhirifu wa maendeleo waainishwe, wabainike na waendelee kuchukuliwa hatua stahiki. Nimepata nafasi ya kutembelea kwenye ziara wilayani huko kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo, tumeyakuta haya, lakini nashukuru sana maeneo yote niliyopita nimepata ushirikiano mzuri na taasisi yetu ya TAKUKURU kupitia makamanda wa wilaya na makamanda wa mikoa. Hongera sana makamanda. Nataka niwaambie Watanzania, tutaendelea kuwa wakali dhidi ya wala rushwa. Tutaendelea kuwa wakali dhidi ya idara za ununuzi zinazopindisha, zinazochepusha fedha za maendeleo. Makamanda, nendeni tukawa wakali dhidi ya watumishi wa umma wenzetu wanaopindisha matumizi ya fedha za miradi zinazopelekwa kwenye maeneo yetu. Kwa kuzingatia majukumu ya msingi, taasisi yetu TAKUKURU iongeze kasi na mikakati ya kudhibiti rushwa hususani katika maeneo haya ndio nimesema. Moja, eneo la ukusanyaji mapato. Lakini mbili, manunuzi ya umma. Tatu, michakato yote ya ajira ambayo inawapoteza wale wenye uwezo na kuwaleta wasiokuwa na uwezo kwa sababu tu ya kuhonga. Lakini pia kuna mifumo ya ugawaji wa ardhi nayo pia ina rushwa. Utoaji wa huduma za jamii, afya, elimu, maji, umeme, nayo pia ina mianya mianya hiyo. Lakini pia siku hizi tumeanza kuona malalamiko hata kwenye sekta ya michezo. Malalamiko mengi tu. Ingia huko, nenda, ingia kwenye sekta hizi, zisipoteze matumaini ya maendeleo ya maeneo hayo.
Jamani, yani hii simu tangu ninunue haina hata mwezi, muda wote yawaka yazima, yawaka yazima, yani da tafrani.
Oh, pole habibi, acha kuteseka sasa. Suluhisho ni Mazrui Smartphone. Wanapatikana China Plaza Underground, Kariakoo, Dar es Salaam. Hawa ni wauzaji wa simu kali na za kijanja zenye ubora wa hali ya juu kabisa, simu za aina mbalimbali kama vile iPhone, Samsung, Aquos, Infinix, Huawei, Tecno, Google Pixel na nyinginezo nyingi kwa bei nafuu kabisa. Lakini kama haitoshi, kuna makava ya simu, glass protectors, chaja za simu za aina zote na vingine vingi. Kwa maelezo zaidi wapigie simu 0783 83 53 66 au 0750 36 74 68. Instagram wanapatikana mazrui_smart_phone_tz. Habibi, come to Mazrui Smartphone.